Maana yake Mungu pamoja nasi. Moja kati ya kitu Mungu anakitamani na anakitaka kutoka kwetu ni mioyo. Anataka moyo wa ibada. Haleluya! Anataka moyo wa ibada. Wakati Adamu na Hawa wako bustani kabla ya anguko, vile Mungu anavyotupenda kila wakati wa jua kupunga, Bwana alikuwa akienda kumtembelea Adamu na Hawa bustanini, anakwenda kuzungumza nao, anakwenda kwenye bustani ya Edeni, maana Mungu ni Imanueli, maana yake Mungu ufalme wake ni pamoja na wanadamu. Anatupenda upeo hata tulipotukua tungali wenye dhambi, yeye akafa kwa ajili yetu, akafufuka, akatutoa katika haki, katika giza, katika nuru, katika pendo la mwana wake. Yeye ni Mungu ambaye anatupenda. Kumwabudu Mungu ni kukaa uweponi mwake. Hata wale 12 alipowaita, Marko anaambiwa wapate kuwa pamoja naye. Mtu yeyote ambaye umeitwa na Mungu, lengo lake la kwanza ni Mungu apate kuwa pamoja nawe. Ni Mungu anataka kae na wewe, azungumze na wewe, ajitukuze kwenye maisha yako. Waita wapate kukaa pamoja naye. Kabla Mungu hajakupa huduma yoyote, huduma kubwa ambayo Mungu anakupa ni ya kukaa pamoja naye, kukaa uweponi mwake. Kuna wakati unajikuta uko bize na huduma, uko bize na kazi, unamsahau mwenye kazi. Mungu anataka tukae pamoja naye. Aliwaita 12 apate kukaa pamoja na wao, apate kuwa pamoja nao, kukaa pamoja nao, na baada ya hapo awatume kuhubiri. Bwana anatamani kupata nafasi, ndio maana mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Anatamani apate nafasi ya kukaa kwenye hekalu lake, akae kwenye hekalu lake, apate muda ambao utakuwa umeutenga wa kukutana na Mungu. Tunasema kukaa uweponi mwa Mungu, maana yake unakuwa na muda specific. Huo ni muda wako wa kukutana na Mungu. Mathalani saa 9 saa ya kusali kama ilivyo sasa, unaamua kuwa na muda wako wa kukaa pembeni, kujitenga, kuzima simu na kila kitu. Ni muda wa kusema Bwana sema nami, na Mungu atakuwa hapo kusema na wewe, atakuwa hapo kukufunulia mambo kadha wa kadha, kwa sababu ibada inaanza poni mwake. Naweza ukaamua kukaa uweponi mwake kwa kwenda kukesha na kwenda kanisani, hakuna mtu mwingine, ni wewe, au kwenda kanisani mahali penye utulivu, unatulia na Biblia yako na peni, unaandika vitu ambavyo Bwana anasema na wewe uweponi mwake. Bwana Mungu anapenda kutuita uweponi mwake, maana anayo mengi ya kutuambia, anayo mengi ya kusema kwa habari ya biashara, anayo mengi ya kusema kwa habari ya huduma, kwa habari ya utumishi. Mungu ya kusema na wewe, lakini anachokikosa ni ule wakati wa kutulia, ni wakati mtulivu wa yeye kusema na wewe. Anaukosa huo wakati, na anasema leo, mwanangu, nitengee muda, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Kuna kazi Mungu anataka kukupa, lakini akitafuta muda wa kuzungumza na wewe haupati. Au unapaswa kusogea uweponi mwa Bwana. Unaketi kwenye uwepo wa Bwana, unaketi kwenye uwepo wa Bwana, unamwimbia, unamsujudu, unasoma neno lake, unaandika kile kitu ambacho Mungu anasema na wewe. Kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni kumpa nafasi, kuwa na wakati wa utulivu, kuwa na wakati ambao utakaa kimya na kusema, sema Bwana, maana mtumishi wako anasikia. Na Mungu kukupa maelekezo, akaongea na wewe kwa lugha.